Naibu Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Dr. Faustine Ndugulile amewaasa wananchi kujiwekea utaratibu wa kupima afya zao mara kwa mara, pia kuepukana na matumizi ya dawa za kutuliza maumivu kiholela, kwani ni miongoni mwa visababishi vya ugonjwa wa figo. Taarifa kutokea Dodoma inafafanua zaidi.
Akizungumza na wanahabari jijini Dodoma kuhusu siku ya figo duniani inayoadhimishwa kila Machi 14, Naibu Waziri Dr. Faustine Ndugulile amesema miongoni mwa visababishi vya ugonjwa wa figo ni pamoja na kutofanya mazoezi na ongezeko la kasi la matumizi ya dawa za kutuliza maumivu kiholela.
Mtu singia anasema naumwa sijui kichwa, hajisikii vizuri, anajihisi anachoka, anakunywa dawa za malaria, anajitibu mwenyewe. Hapana, tujenge utamaduni, kila mmoja wetu na nyinyi waandishi wa habari uwe mabalozi wazuri. Hebu tuhakikishe kwamba kila mtu anatoka na azimio la kwenda kucheki afya yake. Wagonjwa wengi tunawaona wakija katika hatua za mwisho.
Aidha, Dr. Ndugulile amesema gharama za matibabu kwa mgonjwa wa magonjwa ya kuambukiza ni nafuu tofauti na yasiyoambukiza kama kisukari, moyo, shinikizo la damu pamoja na figo.
Kisukari na ugonjwa wa presha ni magonjwa ambayo kwa kweli nayo yanachangia kwa kiasi kikubwa sana kwenda kuharibu figo. Sasa kuna watu wanaugua kisukari, anakunywa ama presha, anakunywa dawa leo, kesho anaacha. Sasa yale magonjwa katika muda mrefu yanaenda kuathiri figo.
Figo ni tatizo kubwa. Figo ni ngumu, inatesa wananchi wetu na ni ghali sana.
Matatizo haya tunaona zaidi maeneo ya mijini na ni kwa sababu ya maisha, ule mfumo wa maisha ambao tumeamua kuishi. Sisi ndo ambao hatufanyi mazoezi, sisi ndo wala vyakula vyenye mafuta mengi, sisi ndo watumiaji wakubwa wa sukari na vileo na vitu vingine.